Kaka, na hii inatufanya sisi mashabiki tunajikita sana kwenye kupromoti bidhaa zao, kwa sababu tunavyojadili bidhaa yao, kwa kadiri tunavyojadili ndio inazidi kutrend na kupata tunasema na kupata ile nguvu ya umma ya kuifuatilia. Watu wanaifuatilia sana na wanaipa promo kwa namna moja ama nyingine. Kibiashara wamefanikiwa kwa sababu tunaipushi sisi wenyewe mashabiki, tunavoita competition baina yetu sisi na wao. Oh, ile sio ile. Kwa hivyo ile inazidi kupaa, inazidi kwenda masoko, yani katika soko inazidi kuwa hai, tofauti na sisi jezi zetu. Sasa tunatakiwa sisi tu promote za kwetu kwa namna yote inavyoweza kufaa kuliko wao wanavyo, yani kuliko sisi tunavyotumia nguvu kupromote zao. Kwa hii hata hilo andika article huyo jamaa aliandika, ni maana nimeona haina tija, kwa sababu transformation ya nembo, mabadiliko ya nembo ni kitu cha kawaida katika klabu. Hata sisi napaswa tubadilishe. Kuwaweka wale watu wamevaa glove kila siku kina Mwakinyo pale haifai. Natakiwa tuendane na mazingira, tubadilishe tukavyoona inafaa. Imradi tusitoke katika ile content yetu, tusitoke katika ule msingi wetu, asili ya kwetu sisi tusihame. Ukisema jezi sijui wanahama kwenye asili yao, jezi rangi nyekundu wanayo, rangi nyeupe wanayo. Hizi zingine zinakuja ni addition tu, kwa maana kuangalia soko likoje. Umeona, lakini asili iko. Kwa hiyo tusipush sana biashara yao, kwa sababu tunavyofanya hivi tunamfanya Vunja Bei azidi kuingiza hela, tunafanya Simba azidi kutrend na watu kuifuatilia zaidi kimataifa. So far sisi tunatakiwa tujadili, naona kwa nini tumekosa ubingwa, kwa nini hivi, kwa nini mpaka sasa hivi hatuna maandalizi ya kutosha. Tuna siku 7 zimebaki almost kwa ajili ya kwenda kucheza klabu bingwa. Tunacheza mechi ya kirafiki na Friend Rangers. Je, wanaweza kutupa competition ya kutosha? Wanaweza compete ya Friend Rangers na sisi kwa ajili ya kwenda kushindana na River Plate? Vitu hivyo vya msingi vya kujadili hatuvifanyi, tunakwenda kujadili vitu ambavyo ni nonsense kwa upande wangu mimi. Lakini sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, ana uhuru wa kutoa maoni, let us discuss, lakini cha msingi tujikite katika masuala ya kutengeneza klabu yetu, kwa sababu so far Simba zetu kwa serious, wanafanya mazoezi, wanakwenda wanafanya trials matches, wanafanya kadha wa kadha, unaona, na mambo yanakwenda bila kutumia nguvu nyingi kwenye media. Sisi sasa tunakwenda tofauti tofauti, unaona, tumempata yule mchumia tumbo leo hii, kule alikuwa anatusema vibaya, safari huko huku kageuka upepo. Kwa hiyo na sisi tunamkumbatia kwa sababu hatujielewi. Tungekuwa na akili tungemtimua. Uprofessional gani huko vile mtu anatoka huku huku anakashifu, leo hii atatoka hapa atakashifu tena, tena sehemu nyingine atakashifu. Sio maisha. Kwa vitu kama hivyo, kwa sababu watu jitambui na sisi tunafanya kama mazuzu, wacha tufanye wanavyotaka kutufanya.